Baada ya muda mrefu sana Feisal Salum kutokujihusisha na mitandao ya kijamii, kwa maana ya kwamba hapo katikati Feisal Salum alikuwa haposti chochote kwenye mitandao yake ya kijamii, na hasa ni baada ya sakata lake na klabu ya Yanga. Kama ambavyo unafahamu, mashabiki wengi walikuwa wakimzonga huku wengi wakimtolea maneno makali, hivyo aliamua ajiepushe na masuala ya mitandao ya kijamii. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine yalikuwa yakimwongezea stresi tu na kujiona mkosefu zaidi. Na posti yake ya mwisho kabisa aliposti Januari tarehe 25 ya mwaka huu 2023, ambapo aliposti akiwa amekaa nyuma ya buti, lakini gari ni kali kwelikweli, na yeye akiwa amevalia mavazi ya utanashati akiwa amependeza kabisa. Lakini baada ya kuposti picha hii hakuandika jambo lolote lile, alikaa kimya kwa maana kwamba haikuwa na caption. Gari ni kali na yeye mwenyewe yupo vizuri kabisa. Lakini surprise kubwa ni usiku wa kuamkia tarehe 6 majira saa 7 za usiku, Feisal Salum ameamua azungumze ama atoe kile ambacho kipo moyoni mwake. Ameposti picha moja ambayo ni wazi ya kwamba alikuwa ofisini na ni ofisini kwa shehe huku, ambapo picha hiyo wapo jumla ya watu watatu, akiwepo shehe, akiwepo yeye mwenyewe Feisal Salum Abdallah pamoja na mama yake. Katika picha wanaonekana wakiwa wamevalia vizuri, wamependeza wote watatu. Feisal akiwa amevaa t-shirt yake ya nyeusi pamoja na jinsi lake moja safi kabisa, huku shehe amevaa barakashia pamoja na kanzu. Mamake amejitanda vizuri kabisa kama ambavyo maadili ya Kiislamu yanamtaka mwanamke avae kwa namna ipi. Lakini kubwa zaidi lililonifanya nikusogezee wewe habari hii ni kuhusiana na ambacho amekiandika baada ya kuiposti picha hiyo. Kwanza ameandika, asante sana Sheikh Walid Ahad kwa kunipokea na kunifariji. Hakika una moyo wa kipekee, Allah akubariki kwa kila hali. Hicho ndicho ambacho mchezaji Feisal Salum Abdallah ameweza kukiposti na kukisema. Amesema ameshukuru kwa kufarijiwa. Inaonyesha wazi ya kwamba Feisal Salum kwa hivi sasa anahitaji faraja ya kiwango cha hali ya juu. Kama ambavyo mnafahamu, anapitia mambo mengi sana makubwa kwa namna moja ama nyingine, pengine hajawahi kuyapitia huko nyuma na sasa hivi ni mara ya kwanza. Unajua, kila mmoja ana namna yake ya kuyapokea matatizo na namna yake ya kujifanya atulie ili aweze kumalizana na matatizo yake. Feisal kwa hivi sasa anahitaji watu wa karibu, watu wazima ambao wana uwezo wa kumshauri vizuri, wana uwezo wa kumfanya asipaniki. Mambo kama haya na matatizo kama haya yanapowatokea vijana wengi, wanapokuja kubaini kwamba pengine walifanya maamuzi kwa kukosea ama walifanya maamuzi kwa kukurupuka, wengi wao hujikuta wakiangukia kwenye ulevi, wengine hujikuta wakiangukia kwenye madawa ya kulevya kwa kuona kwamba hizo sehemu ndio kimbilio ambao linaweza likapelekea wao kusahau matatizo yao ama kufanya akili zao zililaksi kwa muda fulani. Baadaye yake wanajikuta wana uraibu wa vitu hivyo na tunakuwa tunapoteza nguvu kazi. Lakini kwa Feisal Salum, yeye kimbilio pekee ameona ni kwa viongozi wa kidini ambao wanampa ushauri na nasaha nzuri za kuhakikisha kwamba kipindi hiki kigumu ambacho anakipitia basi kitapita nacho. Ni kipindi cha mpito ambacho kila mmoja kwenye maisha yake anakuwa anapitia vipindi fulani ambavyo vinakuwa si rafiki katika maisha yake, lakini ndio hivyo imeandikwa, kila mmoja atapita maisha ya aina hii na aina hii. Feisal Salum, hiyo ndio posti ambayo ameiweka akishukuru kushauriwa na kufarijiwa. Kwa namna moja ama nyingine, Feisal yupo salama salimini huku akiendelea na majukumu yake mengine. Nini umependa katika posti ya Feisal Salum? Ukiingia moja kwa moja kwenye ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia jina Feisal 194, Followers zaidi ya 800,000. Katika huo ukurasa basi utakuta picha zake mbili, moja hiyo aliyoiposti tarehe 25 ya mwezi Januari mwaka 2023, lakini hii nyingine ameiposti saa 7 usiku wa kuamkia siku ya leo ya tarehe 6. Baada ya muda mrefu sana Feisal Salum kutokujihusisha na mitandao ya kijamii, kwa maana ya kwamba hapo katikati Feisal Salum alikuwa haposti chochote kwenye mitandao yake ya kijamii, na hasa ni baada ya sakata lake na klabu ya Yanga. Kama ambavyo unafahamu, mashabiki wengi walikuwa wakimzonga huku wengi wakimtolea maneno makali, hivyo aliamua ajiepushe na masuala ya mitandao ya kijamii. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine yalikuwa yakimwongezea stresi tu na kujiona mkosefu zaidi. Na posti yake ya mwisho kabisa aliposti Januari tarehe 25 ya mwaka huu 2023, ambapo aliposti akiwa amekaa nyuma ya buti, lakini gari ni kali kwelikweli, na yeye akiwa amevalia mavazi ya utanashati akiwa amependeza kabisa. Lakini baada ya kuposti picha hii hakuandika jambo lolote lile, alikaa kimya kwa maana kwamba haikuwa na caption. Gari ni kali na yeye mwenyewe yupo vizuri kabisa. Lakini surprise kubwa ni usiku wa kuamkia tarehe 6 majira saa 7 za usiku, Feisal Salum ameamua azungumze ama atoe kile ambacho kipo moyoni mwake. Ameposti picha moja ambayo ni wazi ya kwamba alikuwa ofisini na ni ofisini kwa shehe huku, ambapo picha hiyo wapo jumla ya watu watatu, akiwepo shehe, akiwepo yeye mwenyewe Feisal Salum Abdallah pamoja na mama yake. Katika picha wanaonekana wakiwa wamevalia vizuri, wamependeza wote watatu. Feisal akiwa amevaa t-shirt yake ya nyeusi pamoja na jinsi lake moja safi kabisa, huku shehe amevaa barakashia pamoja na kanzu. Mamake amejitanda vizuri kabisa kama ambavyo maadili ya Kiislamu yanamtaka mwanamke avae kwa namna ipi. Lakini kubwa zaidi lililonifanya nikusogezee wewe habari hii ni kuhusiana na ambacho amekiandika baada ya kuiposti picha hiyo. Kwanza ameandika, asante sana Sheikh Walid Ahad kwa kunipokea na kunifariji. Hakika una moyo wa kipekee, Allah akubariki kwa kila hali. Hicho ndicho ambacho mchezaji Feisal Salum Abdallah ameweza kukiposti na kukisema. Amesema ameshukuru kwa kufarijiwa. Inaonyesha wazi ya kwamba Feisal Salum kwa hivi sasa anahitaji faraja ya kiwango cha hali ya juu. Kama ambavyo mnafahamu, anapitia mambo mengi sana makubwa kwa namna moja ama nyingine, pengine hajawahi kuyapitia huko nyuma na sasa hivi ni mara ya kwanza. Unajua, kila mmoja ana namna yake ya kuyapokea matatizo na namna yake ya kujifanya atulie ili aweze kumalizana na matatizo yake. Feisal kwa hivi sasa anahitaji watu wa karibu, watu wazima ambao wana uwezo wa kumshauri vizuri, wana uwezo wa kumfanya asipaniki. Mambo kama haya na matatizo kama haya yanapowatokea vijana wengi, wanapokuja kubaini kwamba pengine walifanya maamuzi kwa kukosea ama walifanya maamuzi kwa kukurupuka, wengi wao hujikuta wakiangukia kwenye ulevi, wengine hujikuta wakiangukia kwenye madawa ya kulevya kwa kuona kwamba hizo sehemu ndio kimbilio ambao linaweza likapelekea wao kusahau matatizo yao ama kufanya akili zao zililaksi kwa muda fulani. Baadaye yake wanajikuta wana uraibu wa vitu hivyo na tunakuwa tunapoteza nguvu kazi. Lakini kwa Feisal Salum, yeye kimbilio pekee ameona ni kwa viongozi wa kidini ambao wanampa ushauri na nasaha nzuri za kuhakikisha kwamba kipindi hiki kigumu ambacho anakipitia basi kitapita nacho. Ni kipindi cha mpito ambacho kila mmoja kwenye maisha yake anakuwa anapitia vipindi fulani ambavyo vinakuwa si rafiki katika maisha yake, lakini ndio hivyo imeandikwa, kila mmoja atapita maisha Ya aina hii na aina hii. Feisal Salum, hiyo ndiyo posti ambayo ameiweka akishukuru kushauriwa na kufarijiwa kwa namna moja ama nyingine. Feisal yupo salama salimini, huku akiendelea na majukumu yake mengine. Nini umependa katika posti ya Feisal Salum? Ukiingia